Ya kwetu ya Kings FM. Karibu sana mkuu.
Asante sana, niko vizuri kabisa.
Uko vizuri? Unajisikia mfalme?
Ya, najisikia mfalme kama mlivyoandika, jisikie mfalme Kings FM.
Au sio?
Ya.
Msogeze kidogo kwanza hicho kiti au asogee mbele kidogo.
Sogea mbele kidogo tu.
Afu mshushie chini kidogo hivi.
Na hapo ukishaingia bwana, wewe mwenyewe mfalme tayari.
Ya, tayari. Yaani nimekuwa mfalme kwa niaba ya wakulima wote wa parachichi Njombe. Kwa hiyo wakulima wote wa parachichi Njombe mliko huko mjisikie wafalme.
Wafalme kwamba tayari uwakilishi wenu unatambulika, niko hapa.
Ya, niko hapa, uwakilishi wenu unatambulika na NISHIDA inawapigania wakulima wote ili muweze kuwa na kipato kizuri.
Bwana, tuko na nani kwanza, alafu pia NISHIDA ni nini?
Tuko na Mr. Frank Msigwa, ni mkulima lakini ni mkurugenzi wa asasi ya wakulima wa parachichi hapa Njombe iitwayo NISHIDA. NISHIDA kirefu chake ni Njombe Southern Highlands Development Association. Kwa hiyo ni taasisi ambayo imesajiliwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ikijikita kuna malengo ya kuwasaidia wakulima au sisi wenyewe wakulima kujisaidia katika kuendeleza kilimo.
Kwa maana yake mkulima, mimi nikilima parachichi yangu sihitaji kuumiza kichwa kutafuta soko, kwa sababu NISHIDA upo.
Yaani huhitaji kuumiza kichwa kwa sababu 80% ya kampuni zote zilizopo hapa mkoani Njombe zimeletwa na NISHIDA kwa ajili ya kuwahudumia wakulima na kuweza kununua mazao yao.
Bwana, kwa ufupi tuseme kwamba NISHIDA ni baba na nyumbani tutarejea.
Yes. Yeah. Sawa kabisa.
Kuna nini sasa leo?
Leo hii nimekuja kuwahabarisha wakulima wenzangu kwamba kesho tuna mkutano mkuu wa mwaka wa umoja wetu wa wakulima wa parachichi ambao utafanyika ukumbi wa Milimani Motel kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Tutajitahidi tu tumeshamaliza na wakulima watawanyike kuendelea na shughuli zao.
Yaani hamtaki kupoteza muda mwingi.
Yeah, hatutaki kupoteza muda mwingi, tufanye mambo mengi lakini kwa ufupi na yenye manufaa.
Okay.
Mkutano huo labda unawakaribisha wale ambao wako ndani ya NISHIDA tu, ama kuna watu ambao hawapo ndani ya NISHIDA lakini wanatamani sasa kuweza kuungana pamoja na nyie, labda siku moja na wenyewe wanaweza wakawa ni watu ambao wapo kwenye hiyo taasisi ya NISHIDA ASAS.
Ya, ndio tunawakaribisha wakulima wote ambao ni wanachama na wale ambao sio wanachama, ili hata wale ambao sio wanachama wakija wakisikia na kuona mipango na malengo ya NISHIDA kwa ajili ya kuwanufaisha wakulima, basi na wao tunapenda wajiunge ili tuweze kuwa wengi zaidi, tuboreshe kilimo chetu na hatimaye vipato bora kwa wakulima.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mkurugenzi, kwamba yani pamoja kwamba mnaenda kwenye mkutano mkuu kesho, lakini uwanja uko wazi wa watu kujiunga na NISHIDA.
Uwanja uko wazi na pale tutakuwa tunapokea wanachama wapya wajiunge ili tuweze kushirikiana pamoja kusukuma hili gurudumu la kilimo cha parachichi.
Sasa mtu atasema mimi mbona na nusu eka tu, mimi nijiunge nini? Labda pengine tujue sasa. Mimi nataka kujiunga, yani mimi natakiwa niwe na sifa gani? Na pia niwe napatikana wapi?
Huo unapatikana mkoa wa Njombe, uwe na mkulima kuanzia mti mmoja na kuendelea.
Oya.
Wale wanaopanda kama maua nje pia wanaruhusiwa kuja.
Nao ni vizuri sana kwa sababu akishaungana na NISHIDA atapata vitu vingi na baadaye ataanza kuona kwamba kumbe nimepata mti mmoja, kumbe kuna uwezekano wa kupanda zaidi na zaidi kutokana na elimu na ushawishi ambao ataupata kutoka NISHIDA.
Bwana, jamani vitu vizuri.
Yeah, mti mmoja tu unakuwa tayari unakuwa ni mwanachama wa asasi ya NISHIDA.
Mti mmoja. Sasa mimi nilipopanga pale pana mti nje.
Ule sio wa kwako, ule wa mwenye nyumba. Umeshasema umepanga ama umeupanda wewe?
Mimi nahudumia.
Wewe unaruhusiwa kwenda ili sasa kama unaona yale matunda pale nje yanastawi yanakuwa mazuri, basi unatakiwa kwenda ili kesho ukapate elimu, utafute eneo kubwa upande parachichi.
Okay. Basi tutakuja tukirejea tujifunze kujua mtu ambaye anataka kujoin na kuwa mmoja kati ya wanachama wa NISHIDA awe na sifa zipi hasa, pengine umri au ni nini, lakini pia akishakuwa amejoin ana benefit nini, anatakiwa afanye nini? Kuna wajibu alafu kuna Haki, si ndio?
Ndio.
Yes, wanasema kuna wajibu bila haki au hakuna haki bila wajibu.
Lakini kuna yule ambaye anatakiwa kuja aje na kitu gani? Vitambulisho, aje na jembe, aje na miche ya parachichi eh.
Na wanaokuja kwenye mkutano wenyewe kesho wanakuja na nini? Tutakula? Vipi tutakunywa?
Tukae, tuongee, tushauriane, tupeane elimu juu ya uanzishaji wa hii SACCOS tunayotarajia kuianzisha, na wakulima waje wamejiandaa, ikiwezekana siku hiyo ya kesho wajiunge kuwa wanachama wa SACCOS, na baada ya hapo wakirudi majumbani, basi wataenda kutafuta hela ili kusudi waanze kununua amana, kuweka amana, lakini pia hata kuanza kuweka akiba kidogo kidogo kwenye akaunti zao za SACCOS ambayo tunatarajia kuianzisha.
Bana, mambo ya msingi sana hiyo. Unapokuja ndugu mkulima kesho, usisahau kwamba inabidi uje na shilingi 2000 tu ndio kiingilio chako cha mlangoni. Lakini pia unayetaka kujiunga ni shilingi 25,000, lakini kama huna akaunti pia ni vizuri ukaja pia na hela yako kianzio kufungulia akaunti. Sasa kwa akaunti zile ni shilingi 10,000 au ni shilingi ngapi?
Shilingi 10,000 kima.
Shilingi 10,000.
Yeah.
Yes, ni shilingi 10,000 kwa sababu mimi ninayo akaunti ya namna hiyo. Kwa ni shilingi 10,000. Kwa kama unakuja kujiunga pia aje na shilingi 35,000, ongeza 2,000 ya kiingilio, 37,000. Biashara imeisha.
Ndio.
Lakini mkurugenzi anasema Kizito kwenye kule kwake kwenye ile kiingilio, hata kama hauna utalipa kidogo kidogo.
Unaweza ukaja wewe njoo.
Kwa hiyo kesho unaweza ukaja si hata na shilingi 5,000 ama 10,000, hata kama huna kabisa.
Hata kama una
Njoo upate taarifa kwanza.
njoo upate taarifa, alafu ukirudi utaenda kujipanga.
Mhm.
Mwanangu, lile shamba lenu pale nje.
Ah, sawa, mimi mwenyewe ndo nilikuwa namwangalia hapa, ni shida.
Tufanye jambo.
Tutafanya jambo. Tuna kama eka 30 hivi, tutakuwa na parachichi nyingi.
Sasa pole kubwa sana na tukiingia kwenye sako sana nakopa mzigo wote.
Ah, kwenye SACCOS hapo naweza nikaingia SACCOS, lakini sio mwanachama wa NSHDA.
Kuingia SACCOS lazima uwe mwanachama NSHDA.
Ah, okay.
Unakuwa mwanachama NSHDA, unaingia SACCOS.
Okay.
Lakini sio lazima, kwa mfano kwenye wanachama NSHDA 25,000, sio lazima ukaitoa siku hiyo hiyo. Unaweza ukajiunga kwenye SACCOS, lakini huku wanachama NSHDA ukaendelea, ukirudi unaenda unajipanga, unaendelea kutoa kidogo kidogo.
NSHDA hawana njaa, ila tu wanataka kumuinua kila mtu ambaye bado hajajitafuta.
Yes, ni shida, hawana shida.
Unajua kuna watu bado wanajitafuta mpaka sasa hivi na wako Njombe kwenye ardhi ambayo watu wengi wameshtuka kwamba parachichi ni dhahabu ya kijani, lakini wao bado hawajashtuka.
Yenye ardhi turufu yenye nuru na kila kitu Njombe.
Mm.
Mwanzoni wakati tunaanza, mkurugenzi, umezungumzia kwamba watu mnaingia ubia na makampuni ambayo yanaenda kuchuma parachichi kwenda kwa mkulima, kutoka kwa mkulima.
Ndio.
Automatically tayari kuna vijana wanapata ajira.
Ndio.
Ujira wa kila siku, wa wiki au mwezi. Kwa ni faida mojawapo ambayo NSHDA imeleta baada ya kuanzisha hii asasi pia ambayo mpo pamoja na wakulima. Lakini mnanunua parachichi. Kwa automatically pia mnamsaidia mkulima yeye alime, azalishe, achukue hela yake, nyinyi mpambane na soko. Nyinyi mnapeleka wapi sasa?
Ndio. Ndio.
Mnapeleka parachichi.
Tunakopeleka parachichi? Parachichi tuna kama nilivyoeleza.